Lakini kwa muda wa mwezi mmoja sasa tutakuwa hapa Dodoma na sehemu mbalimbali. Baadhi ya kamati itatembelea baadhi ya maeneo kuangalia ukaguzi wa miradi lakini ni wiki mbili za kamati na wiki mbili za bunge lenyewe. Baada ya bunge hili kuisha, patabakia mabunge mawili tu kabla hatujaingia katika uchaguzi mkuu. Yaani mpaka sasa imebaki matatu, hili tulilonalo na mawili mengine. Haya mawili itakuwa Februari na la April ambalo linaenda moja kwa moja kama bunge la bajeti. Linapoisha lile bunge la bajeti, tunapiga makufuli, Mheshimiwa Rais anakuja hapa anafunga kabisa zile kufuli zake. Tunaingia katika mchakato wa uchaguzi mkuu ambao ndio uchaguzi mama. Sasa ndio maana pamoja na mambo mengine tunaona semina kama hizi zinasaidia sana kuwafanya wapiga kura kuweza kuelewa, kuwapata viongozi bila ubaguzi wa kijinsia. Kwa hiyo tunaelekea mwisho kabisa, na huko mwisho tunakoelekea, basi kwa siku tutawaita tufanye tathmini ya bunge letu hili la 11, tumefanya kazi vipi, wako watu walikuwa wanatubeza beza huko nyuma, basi tutatoa akaunti ya tumeweza kufanya mambo gani kama bunge la 11 ambayo yanaingia katika historia ya bunge hili katika kuijenga nchi yetu. Wakati huo nanyi mtapima kama kweli bunge hili lilitimiza wajibu wake au hapana. Vinginevyo tuendelee kuwashukuru waandishi wote, wanahabari, kwa jinsi ambavyo mmetoa ushirikiano mkubwa sana kwa bunge katika kufikisha habari kwa wananchi. Tunaomba tuendelee kufanya hivyo hadi siku hiyo ya mwisho ambapo Mheshimiwa Rais atakuja hapa kwa ajili ya kulifunga bunge hili. Toka mwishoni mwa mwezi wa sita, tarehe za mwisho kabisa, au mwanzoni kabisa wa mwezi wa saba mwakani. Kwa kweli hizi njia za kujiandaa ili kuweza kufika mahali ambapo sasa hakuna haja ya kutumia njia nyingine zaidi ya njia ile ambayo ndio tradition ya kuchaguliwa na watu kabisa na kuaminiwa. Na sisi tunaamini uelewa umeanza kuwa mkubwa, lakini bado hatujafikia lengo. Kwa hiyo semina kama hizi ni muhimu sana, na tuwaombe waandishi na ninyi tumieni kalamu zenu vizuri kufikisha ujumbe kwa kuanzia na serikali za mitaa za kesho kutwa. Wagombea wanawake nao wana nafasi ya kuwa viongozi, tena wanafaa sana. Ni vizuri ujumbe huo tukaufikisha kila mahali, na wanaume pia nao. Hatumaanishi kwamba wao wafutike, hapana. Tunamaanisha tuwepo wote ikiwezekana kwa uwiano huo, kwa sababu kila mmoja wetu hapa kama ana watoto basi wapo wa kike na wa kiume. Kama huna wewe, dada nao, kaka nao, shangazi nao, sisi ni wale wale katika ukoo wote ule, tuko wote pande zote. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na sera za kubaguana baguana. Roughly mawaziri kwa sasa ni kama sikosei 11 katika 45 na majaji ni 19 katika 88 ni wanawake. Katika kuwa na wabunge wengi wanawake au wakilishi mkubwa wa wanawake Tanzania na sisi tumo, ni nchi ya Rwanda ndio inatu mbele zaidi zaidi, lakini na sisi tumo, lakini hatujafika pale tunapotaka kupafikia ambapo tutahesabu sasa kama tuko comfortable.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.